Ehe.
Na eneo langu nani Nyanga Chakairabwa, mimi nimepimiwa lile eneo baada ya mimi nimelima.
Ndio. Samahani kidogo. Jamani, ndugu zangu wa Green Guard, msifanye hivyo kwa hawa mama zangu. Fanyeni kitu kimoja tu. Wazee wangu naomba mrudi kidogo nyuma. Rudi kidogo tu nyuma. Wazee wangu mrudi kidogo nyuma. Yaani huku mbele sio ndio unapata microphone. Kwa mfano sasa hivi nitamchukua yule mama yangu mwenye ushungi mweusi. Alafu la pili, nyie ndugu zangu, waacheni hao wazee wangu. Tokeni tu hapo mbele. Yaani msikae hapo kama vile mnazuia watu wanaenda kufanya fujo. Hawa ndio mabosi zangu mimi. Kaeni tu pembeni, waacheni tu. Aya, bibi haraka haraka.
Mimi na eneo langu Nyanga nimepanda paini karibia 5,000.
Ehe.
Mimi na mme wangu tumeanza hili, nimenunua hilo eneo kwa watu ambao walirisishwa la kimila. Baadaye mwaka 2014 niliomba wanipimie
Bibi yangu niambie, tati hapa kuna mwarobaini. Wewe sema mimi fulani, tatizo langu ni hili, limekwamia kwa fulani.
Tatizo langu ni kwamba nani Deusi Mtakiawa
Mtakiawa.
Deusi Mtakiawa alikuwa diwani wa pale hapo Nyanga.
Ehe. Wapi? Ehe. Alichukua eneo lako.
Alichukua eneo langu, akakata miti, akachukua mbao, ananinyanyasa. Hata nikienda kwenye eneo ananiletea watu wa kuniua, na hata evidence ninayo.
Haya, usiendelee.
Na
Anaitwa nani?
Deusi Mtakiawa
Deusi Mtakiawa yuko hapa?
na grupu lake. Halafu
Diwani mstaafu.
nini unani
Diwani wa hiyo kata yuko wapi?
Wanyanga alikuwa ndio aliochukua eneo.
Diwani wa sasa hivi yuko wapi?
Baadaye nimeshinda kiwanja
Ngoja mama yangu, diwani yuko wapi? Haya. Hiyo eneo lako na hati yake.
nayo mchoro, nao mchoro hapa walio sijapata kwa sababu wananikatalia, hata nikienda halmashauri hawataki.
Hati hujapata ila una mchoro. Haya. Na ukienda halmashauri hawataki.
Hata huyo Katresi amechukua viwanja vingi pale na wanajenga, nikiwaambia wajenga aliyehamishwa viwanja vyake viko pale kwenye eneo langu.
Huyo huyo Katres aliyehamishwa. Sasa tuna watu wa TAKUKURU hapa. Alasi wapo? Watu wa TAKUKURU. Hebu tuombe taarifa, mtatusaidia, mkuu wa mkoa atatusaidia taarifa ya huyo Katres. Katres
Katresi alikuwa pale.
aliyechukua na yeye eneo lako. Kwa hiyo akachukua sehemu ya nyingine ya huyu mama mwingine.
Amechukua na nani hii hakimu ametoa zuio la kutojenga. Huyo Katresi ndugu zake bado wanajenga na wanasema watanionyesha mimi kama sheria inachukuaje mkondo wake.
Mama usio na shaka, CCM iko kwa ajili yako.
Asante sana.
Mheshimiwa DC, niongezee mama yangu kwenye orodha yake. Mama kamuone mkuu wa wilaya. Tena yeye ana vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Haya yote ndio anasema lazima yafuatiliwe na chama taifa, tunataka ripoti yake. Nilimpa bibi yangu, mama yangu kule. Alafu anakuja kule nyuma yule. Au niseme hivi. Naomba kuona mikono ya watu wenye migogoro ya ardhi. Aya, wale wenye ardhi njoni hapa kwenye kapeti nyekundu. Aliye na mgogoro wa ardhi upande wa kushoto, kapeti nyekundu. CCM oye! Aya, muda umeenda kweli kweli. Aya, mpe na. Aya, karibu mamangu.
Kwa jina naitwa Sara Kashumba.
Ndio.
Nimedhulumiwa ng'ombe zangu 5, ndiyo, na nilimkamata mwizi 2013 nikashinda kesi, lakini sijawahi kupata barua ya kukabidhiwa.
Ng'ombe na nani? Ehe. Ndio. Ndio.
Na huyu niliyemkamata alisharuhusiwa, anaendelea na maisha yake, ng'ombe zangu sikuzipata. Alafu nilimkamata nazo kabisa mpaka nyumbani na OCS wakaenda mpaka pale, lakini sijawahi kupata barua ya kukabidhiwa. Nilishinda kesi tangia 2013.
Aya.
Kesi ulishinda wapi?
Mahakama Kuu.
Na hukumu nayo?
Ndiyo, iko nyumbani.
Hasa mama, utaratibu wa kesi unajua ukoje? Ukishashinda kesi kuna kukazia hukumu.
Ndiyo. Ndiyo, nilikazia.
Alafu unapewa kibali cha kwenda kuchukua.
Alikataa hakimu kunipa barua. Nikatembea mpaka nikashindwa, nikakaa kimya. Lakini tangia hapo sija, na hata na kwa mbunge nilishaenda. Akasema nitatekeleza, lakini kazi nyingi.
Sasa unajua mimi kinachoniuma siku zote ni kitu kimoja. Ni machozi ya watu kama hawa ambao hawana mtu wa kuwasemea. Yaani mtu anafuatilia barua yake ili apate haki yake, ananyimwa tu. Sasa uzuri ni kitu kimoja. Mkuu wa mkoa huyu katiba imempa mamlaka ya kuwa mwenyekiti wa mwenendo wa nidhamu ya majaji katika ngazi yake. Naomba ukamuone na mimi nitapata mrejesho. Haya, mpatie mama hapa.
Kwa majina naitwa Adela Manumbu.
Usilie rafiki yangu.
Kwa majina naitwa Adela Manumbu.
Ndio.
Mnamo mwaka 2019 mwezi wa 5.
Ndio.
Gari yangu ilikuwa gereji, ikawa wamekuja watu waliokuwa wameniuzia baada ya kujua baadaye, wakawanyang'anya mafundi gereji nikiwa hospitali naumwa. Baadaye nikafuatilia nikajua kwamba yule aliyeniuzia gari alikuja kulichukua kutoka Mwanza. Basi nikaenda polisi nikashtaki, polisi wakasema hawana hela, nikatafuta milioni 2. Nikaondoka mimi na maaskari polisi Bukoba, tukawafuatilia Mwanza, tukawakamata, tukawaleta hapa Bukoba. Wakawekwa selo ndani ya mwezi mmoja. Baba yangu akafariki Bugando Mwanza. Nikarudi kwenda kumzika baba yangu, nikakuja Bukoba, nikakuta wanafanya utaratibu wa kuwadhamini. Wale watuhumiwa wakawa wamedhaminiwa, lakini tukawa tumeenda ofisi ya sheria hapo Miembeni. Mwanasheria akawaona watuhumiwa akawahoji, wakakiri kweli wataenda kunitafutia pesa kwa ajili ya gari langu, kwa sababu gari tulilikamatia maeneo ya Shinyanga. Nikahangaika kulivuta kwa sababu nilikuwa nimepata ajali mpaka Bukoba mjini liko hapo polisi. Lakini mpaka leo mahakama ya wilaya inawahitaji watuhumiwa. Watuhumiwa walidhaminiwa nikiwepo, watuhumiwa mpaka leo hawajapatikana, lakini kwenye mitandao ya kijamii wanachati, TCRA wanasema kwamba hawajawapa majibu. Nimekaa kuanzia 2019 mpaka sasa, mpaka mahakama ya wilaya inajua. Kwa hiyo mahakama ya wilaya inakwama kwa sababu polisi iliwadhamini na mmoja wapo alidhaminiwa na OCCID aliyekuwepo. Hati ya mzamana imetolewa, imepotezwa. Nimeshangaika, nauli nyingi nimetumia, na mimi ni mtumishi wa serikali. Mkopo ule nilishaulipa ukaisha, lakini haki yangu mpaka leo bado sijaipata. Mheshimiwa Mneki, mwenezi wa taifa, naomba unisaidie mimi. Sina baba wala sina mama, ni yatima, niko nahangaika na kazi za serikali. Sina wa kunisimamia nyuma yangu, naomba unisaidie.
Haya mama yangu, wala usilie. Kituo gani kilikuwa? Kilikuwa kituo gani?
Kituo cha polisi Bukoba mjini, na gari iko hapo imeshakuwa scrap, haifai kwa chochote. Imeshaoza, iko hapo polisi. Hata tukienda na katibu, viongozi wengine wa chama na serikali nishawaambia, hata mkuu wangu wa wilaya nilishamwambia, majukumu ni mengi, alikuwepo Kinawilo, nilimwambia mkuu wa wilaya aliyekuwepo anafahamu.
Haya, ngoja tu. Ase OCD. Ni wewe ndio ulipoteza ile hati ya mzamana. Wewe umekuja mwaka jana. Aliyekuwepo yuko wapi?
Aliyekuwepo alishama.
OCCID Mwamafupa.
Kahamishwa wapi?
OCD Mwamafupa ni OCD Musoma.
Ameenda Musoma.
Ndio.
Gari yako ilikuwa shilingi ngapi mama?
Gari na gharama ambazo walikuwa wametathmini mahakama ya wilaya zilikuwa zimefika milioni 15.
Haya, mimi nitakutafutia.
Asante.
Acha Mungu awahukumu wao. Tutakutana nao mbinguni. Mimi nitakutafutia mama hiyo hela. Haya. Haya, tunaingia kwa kila baba.
Mheshimiwa Mwenezi,
Ngojeni waambieni watumishi wote, mali ya dhuluma, mali ya dhuluma haikupeleki mahali. Msifikiri unaweza kumchenga Mungu hapa duniani. Magonjwa mengine ambayo watu wanayo ni mali ya dhuluma. Sasa mtu kama huyu anakuja kwenye vyombo vyetu badala ya kutoa haki kwa sababu hana mtu wa kumsemea. Haya bana, tutakutana kwenye kiti cha hukumu. Ndio.
Mheshimiwa, naitwa Gosbert Faustini Kato. Mimi na wenzangu tuna kero ya kutolipwa deni letu la muda mrefu na taasisi ya serikali ambayo inaitwa TBA, Tanzania Building Agency. Tulifanya kazi ya ukarabati wa jengo la shule ya sekondari Iungo mwaka 2017. Tukalipwa hela kidogo, tukaahidiwa sasa mwaka uliopita, mwaka huu mwezi wa pili wakasema wameleta wahakiki kutoka makao makuu kuhakikisha kwamba hela zetu zinalipwa. Wakatuita wadeni wote.
Hapa mkoani nani anausimamia?
Tanzania Building Agency nafikiri wanaripoti kwa
Bosi wa mkoa wapo?
TBA.
Watu wa TBA? Naam? Wapo hapa? Ah, TBA njoni hapa malizane na ndugu yangu. Mzee njoo hapa. TBA haraka, muda umeisha. Lakini hapa hakuna, kila mtu ataongea.
Sasa mkuu ni kwamba walituahidi, tulisaini tangu mwezi wa pili.
Mi nguvu ninayo. Njoo hapa mzee. Hapa mimi naondoka na majibu yako. Sio kuahidi ukiwa peke yako, sasa hivi uko na CCM. Haya, mzee wangu hapo, haraka haraka.
Asante. Mheshimiwa, mimi naomba niulize maswali matatu alafu niweke maombi mawili. Ni lini Chama cha Mapinduzi kitaunda jumuiya ya watu wenye ulemavu zikawa jumuiya nne? Swali la pili.
Sawa.
Mheshimiwa, mmetuweka kwenye kapu baada ya kusimamisha mikopo ya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu na mpango wa kupeleka benki. Kuna watu hata hawana kadi, hawana hata akaunti. Huoni kwamba utakuwa ulasimu mtu mwenye ulemavu hata kopa hiyo hela?
La pili.
Swali la tatu. Mheshimiwa, sisi watu wenye ulemavu tunaishi maisha ya labda. Hapa nilipo nimeshika shairi nilikuwa nimeliandaa kukuimbia na mlemavu mwenzangu. Sisi watu wenye ulemavu mwaka jana tuliperform mbele ya Mheshimiwa Rais wakati wa kuzima kwa mwenge, kile cha mbio za mwenge. Mheshimiwa, tuliahidiwa kutengenezewa kazi zetu. Sisi ni wasanii, ni waimbaji, ni watunzi wa mashairi, tunakula neema kwa njia hiyo. Hata muda watu kama tutakula leo. Mheshimiwa, tunaomba uangalie watu wenye ulemavu. Mheshimiwa, tunasaulika. Mimi ni mwenyekiti wa vyama vya watu wenye ulemavu. Ni lini serikali itatenga ruzuku kuwezesha vyama vya watu wenye ulemavu? Hata sanduku la posta muda huu limefungwa Mheshimiwa. Tunaishi maisha omba omba kwa nini? Tusaidieni Mheshimiwa. Mimi napiga magoti kwa niaba.
Haya mzee. Hapana shaka mzee wangu. Mimi ni mtoto wenu. Sikizeni, mimi ni mtumishi wenu. Ni mtoto wenu. Na nimepewa kazi na rais kumsaidia kwenye kukisemea chama na utekelezaji wa ilani. Nyinyi ndio mabosi wangu. Kwa hiyo wala hata mjue mnaongea na mfanyakazi wenu. Baba, maswali matatu majibu. La kwanza, kuanzisha jumuiya ya walemavu ni kuendeleza kuwabagua na kutengeneza makundi yasiyo sahihi. Chama chetu kimeweka utaratibu mkubwa sana, na ndio maana mpaka leo hii wako hata wabunge wameingia bungeni wakiwakilisha kundi lenu. Kwa hiyo kuanzisha jumuiya itakuwa kama vile kujitenga na nyinyi, wakati sisi na nyinyi ni sehemu moja. Lakini la pili, swala la mkopo wa 10%, 4 wa kina mama, 4 vijana, 2 ilikuwa ni watu wenye mahitaji maalum. Kutokana na utoaji wa mikopo usiokuwa mzuri, mwenyekiti wetu wa chama ameelekeza itafutwe njia mbadala. Njia hiyo haitaweza kuwasahau watu wenye ulemavu. La tatu, swala la ruzuku ni mipango tu ya chama ambacho mnacho na kujenga hoja. Lakini kwa upande wa chama naomba nilichukue, na najua wasaidizi wangu wamelichukua. Tukienda huko tutajenga hoja kuona namna gani vyama hivi Sio vya watu wenye ulemavu, watu wenye mahitaji maalum vinavyopewa kipaumbele hasa katika kupewa ruzuku ili kuondokana na changamoto za uendeshaji wa maisha. La mwisho la kipaji, kwanza nikupongeze, lakini nikuombe, mnaye mkuu wa mkoa mahiri hapa, na bahati nzuri nimemwona DC wenu ni kada mzuri ndani ya chama. Wakati mwingine hizi fursa ni kugonga hodi kwenye ofisi zao. Umesikia hapa mpaka wimbo wa mheshimiwa mkuu wa mkoa ametunga. Ukikutana naye inawezekana siku moja mkapiga kolabo na maisha akaenda. CCM oye! Aya, mzee wangu hapa. Sasa ndugu zangu, mimi nipo kwa ajili yenu, msisukumane.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa majina naitwa Ibrahim Lokozi, katibu wa CCM kata ya Ibwela iliyoko wilaya ya Bukoba vijijini. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, kilio changu kinahusu kinakipeleka Wizara ya Afya. Wizara ya Afya imeondoa mfumo wa stiki, imeondoa stiki za kupimia sukari kwenye mfumo wa bima ya afya, na wagonjwa walio wengi wako vijijini. Kila ukija hapa hospitali kutafuta dawa ukiwa na bima, wanasema stiki zimeondolewa kwenye mfumo wa bima, na wagonjwa walio wengi wako vijijini. Kwenye vijijini kule hakuna maabara ya kuweza kupima, kusema kwamba labda mgonjwa atakuja mara kwa mara kucheki afya yake ili aweze kumeza dawa. Na mgonjwa wa kisukari hawezi kumeza dawa ya kisukari mpaka au amepima kujua kama sukari iko nomo au imepanda. Kwa hiyo tunakuomba ni bora zaidi waondoe dawa. Dawa watu watanunua kuliko kuondoa stiki. Kwa sababu stiki, bei ya stiki ni bei kubwa. Kopo moja la stiki ambayo kuna stiki 25 linanunua shilingi 25,000. Na mkulima wa kawaida au mwananchi wa kawaida hawezi. Kwa hiyo tunaomba ili mliangalie, ili serikali kusaidia watu. Watu watakufa, hawezi kumeza dawa tu bila kuangalia kama sukari yao iko juu au iko chini. Hiyo ndio uliza Wizara ya Afya.
Sababu za kuacha hiyo ni nini? Sababu za kuacha kutumia stick.
Wanasema wameziondoa kwenye mfumo wa bima. Mimi siwezi nikajua.
Unajua wewe ni kiongozi.